Naishi kwa akili. Wewe ukiwa na mchepuko, si uandike jina gumu ambalo mke wako hawezi kupokea. Hata mimi kama nina mchepuko naandika baba askofu. Ikipigwa simu anapokea? Hawezi, anaileta mbio, baba askofu anakutafuta. Mimi nachukua Bwana asifiwe, yule anakata, anajua niko nyumbani. Alafu mimi naendelea. Tuombee baba. Tupo na mama tuombee. Nikimaliza nampa simu anarudisha. Anasema anaongea na askofu. Nimeisha. Wewe simu unaandika Mufti Zuberi. Wewe unafikiri mwanamke atapokea? Hawezi. Anakuletea mbio za mufti anakutafuta. Anapokea wale. Shughuli imeisha. Lazima kutumia akili kuishi na hao watu. Nadhani hapo wanaume tumeelewana hapo. Mimi nilikuwa najifanya mjanja na binamu yangu mmoja mwaka huu kanipa kali hiyo. Hiyo nimemwambia hii ni ya mwakani. Jamaa kalala nje kwenye mchepuko siku tatu. Sasa mke wake lina mwili mkubwa alafu yeye mdogo mdogo. Nikapita pale namsalimia, akasema namngojea ndugu yako. Leo nitamnyoosha. Nikamwambia leo jamaa atapata wakati mgumu sana. Kamkoroga nini yule mwanamke? Jamaa akajiongeza bwana, akasema kurudi nyumbani pale hivi hivi itakuwa shida. Kaya akapita zake kanisani, mama kakaa pale anaona ngoma ya watu wa kanisa inamrudisha. Anauliza nini? Wasema mume wako kaokoka, kampokea Yesu. Mazambi yote kayaacha. Mpokee. Niseme nisiseme? Mwisho tunawaomba Watanzania tuwe waadilifu. Hasa kina mama na nyinyi mnatupiga sana. Mwaka jana kwenye bunge tumepewa taarifa ya wapimaji wakuu wa serikali, watu wanaopima DNA. Kati ya wazazi 1000 walioenda kupima uhalali wa watoto wao, 700 hawakuwa wao. Kina mama mnatupiga sana. Jamaa mmoja akawa ananiambia Lusinde kapime, nikamwambia sipimi wangu hivi. Yaani mtoto yuko chuo kikuu nikapime mimi na kichaa. Mimi nishaambiwa wewe baba, imeisha hapo hapo. Na siku hizi kina mama wakiona pap amezaliwa mtoto mweusi katika familia ya weupe, akwambia wewe anafanana na marehemu babu yake huyo. Na wewe babu yake hukumuona kafa zamani. Hilo jambo linakuwa limeisha. Kwa hiyo kina mama nanyi uaminifu ni jambo la msingi. Sisi ni chama cha watu, lazima tuongelee shida za watu. Tumegundua pengine wanakuwa sio waaminifu kwa sababu yetu kina baba. Hapo kina baba hapa akipata hela ni siri, akiwa hana ni siri. Siku akiwa na hela nyumbani akirudi, mama anamwambia taulo ili kitenge hichi kaoge, sasa nitafulia huko huko, ujue kwenye suruali kuna hela. Kina mama wapo hawapo? Niseme nisiseme? Mimi safari moja nimekamatwa na traffic Dodoma. Alikuwa hajanijua mimi nani. Nikasimama, akasema kanyaga breki, nikakanyaga. Akasema rudi reverse, nikarudi. Nionyeshe leseni, nikampa. Akanambia mbona hujanyoa nywele? Nikamwambia afande, kunyoa nywele kuna uhusiano gani na kuendesha gari? Nikachomoa teni nikampiga nayo. Akasema ulikuwa unajichelewesha bure bwana. Sasa unaweza ukaenda. Lakini una fire extinguisher? Nikamwambia sina. Akasema gari ikiwaka ni hatari sana. Nikamwambia hatari itatoka wapi wakati itawaka wakati mimi naendesha niko macho? Si nitaona moshi, nitasimama, nitashuka. Nyumbani kwangu ninakolala mbona huji kukagua fire extinguisher? Usiku tunapokuwa tumelala tutauona moshi. Hatari iko wapi, kwenye gari au nyumbani? Alafu nikamwambia mimi naitwa Lusinde Mbunge. Akasema oh afande. Nikamwambia usirudie siku nyingine. Akasema sawa afande, nzuri hiyo. Mimi nikaondoka zangu. Kwa hiyo wako wa moja wa moja. Sio wengi. Tushughulike nao. Na kazi hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Mimi nakubaliana sana na mashehe. Wanasema Mungu ni mmoja tu. Nakubaliana sana na wachungaji. Wanasema Mungu ni mmoja tu. Lakini shehe akiugua mchungaji aendeshi ibada msikitini. Pamoja kama Mungu ni mmoja. Huwezi kusema bwana tunamuomba mchungaji hapa padri akatuendeshe ibada msikitini, shehe ameugua.
Maana yake badala ya kupiga azana Allahu Akbar atagonga kengele, wataelewana. Kuna tofauti. Ndio maana vocha ya Tigo haingii kwenye Halotel. Niseme nisiseme? Mi katika familia yetu nilikuwa nimeteuliwa na mama kazi moja rasmi. Nilikuwa nimeteuliwa kula na mgeni. Kila mgeni akija mama atasema, Stone, jiandae utakula na mgeni. Siku moja nikamuuliza mama, mbona mimi unanipaga kazi ngumu sana? Mbona wenzangu wapi? Akasema kula na mgeni kuna kanuni zake. Kwanza usimwangalie usoni unapokula, wewe huwa unafuata. Lakini pili, usile kwa spidi kama vile ugomvi. Huyu mgeni anaweza kaogopa, sasa mtoto anaona chakula na malizia nini? Kula kwa pozi taratibu, wewe unafuata. Lakini kwa kabila letu Wagogo, nyama ikiwa upande wako, hata ikiwa ndogo, ndo hiyo hiyo unatakiwa uchukue, usichukue kule kwa mgeni. Wewe huwa unafuata. Sasa bwana, akaja mzee mmoja, mtu mzima sana. Mimi ndo nilipojifunza kwamba wazee ni balaa. Alipokuja yule mzee, mama kachinja kuku, nikasema huyu mzee wa leo wa maana sana. Nikabeba bakuli ya mboga, nikaenda kuiseti paja likaelekea kwangu. Nikasema huyu mzee na yeye mgogo anajua. Kwa hiyo wala sihangaiki naye huyu. Nishamsetia kipapatio kwake, paja kwangu. Huyu mzee anajua utaratibu, uchukui kwa mwenzako. Yule mzee alivyoona ngoma ilivyokaa kabla tumenawa tu hivi, akanambia kalete chumvi. Bwana wazee ni noma. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mzee hajaonja mboga, kajuaje kwamba chumvi haitoshi? Nikaa naenda kwa unyonge sana. Najua nikirudi nakuta mzee yule kanibadilishia bakuli. Nimeenda nimechukua chumvi nikaja. Kuja macho kwenye bakuli nakuta iko vile, hana haraka. Hana haraka gani? Akafika pale, akachukua chumvi kidogo, akaweka, afa akachukua paja lile akakoroga. Alivyomaliza mdomoni, kijana tule. Tangu siku hiyo nikaweka saluti kwa watu wazima. Sasa mzee aliponipiga bao hivi. Sasa narudi nacheka, mama ananiambia vipi? Nikamwambia mama, nimeumizwa leo. Nini kimetokea? Nikamwambia mzee kanilamba bwana. Yaani mimi nilijifanya mjanja, nikaseti mitambo yote, lakini mzee amenimimina bwana. Bi mkubwa anasema unajua wewe huna akili wewe. Nikamwambia wale yule mzee wako yule hatari sana. Amenipiga. Ni muhimu sana tukawaheshimu wazee wetu. Niseme nisiseme? Ukiwaambia wazee wakusimulie watakusimulia. Kuna wakati nchi hii hakukuwa na sabuni, watu waliogea mlenda. Kuna wakati mabwana harusi na mabibi harusi walienda kuazima nguo mjini ya kuolea. Wakati huo ilikuwa inapigwa rubega, usiniulize upepo ukitokea kwa sababu ndani kulikuwa hamna kitu. Mtu ndo ameondoka hivyo. Mimi nakumbuka babu yangu mmoja alikuja mjini akapewa zawadi ya suruali. Karudi analalamika, nimepewa nguo, nguo yenyewe haivaliki. Akajaribu kuingiza mkono ukaenda, anatafuta kichwa akipiti. Hajui suruali inavaliwa wapi hapa nchini. Nchi hii miaka ya 80 kurudi nyuma ilikuwa na tabu. Niseme nisiseme? Kijijini kwetu sisi kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa chama alikuja baba Askofu Yohana Madinda na gari ndogo. Wakati ule vijiji vilikuwa na malori. Kijiji ili kiwe na maendeleo kina lori la kijiji. Lori la kijiji spidi ya mwisho 60. Likienda mjini mnaweka magoli, mnacheza mpira. Haipiti pikipiki, haipiti baskeli. Kijiji kizima mwenye redio mwenyekiti wa kijiji. 277 ilikuwa inaitwa. Na mkewe hajui kufungua. Mpaka mzee arudi ndo anafungua. Idhaa ziko mbili, ya taifa na idhaa ya biashara. Sasa siku hiyo kwa mara ya kwanza ikaja gari ndogo kijijini na imeletwa na baba askofu.
Bibi mmoja akaanza kupiga vigelegele, anaizunguka ile gari, anawaita wenzake wanaishangilia. Sasa nikawa najiuliza huyu bibi, kumbe yule bibi akawa anafikiri lori la kijiji limezaa. Anasema haka ni katoto kagari, kumbe lori letu lilikuwa na mimba, mimi sikujua. Bibi akapiga vigelegele akazunguka, baadaye akachungulia chini, akaona exhaust, akasema he he he, alafu kitoto cha kiume, angalieni jamani. Nyinyi mnafanya masiala, nchi imetoka mbali. Sasa vijana wakiona wanaona kama utani. Niseme nisiseme? Na nawaambia watu, mimi hata kwenye gari yangu kuna baadhi ya miziki naipenda, napiga kama hamna mtu, napiga nikiona watu lazima. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mke wako siku kasafiri, umebaki peke yako nyumbani, jirani yako kagombana na mkewe kakimbilia kwako. Mwenye mke anakuja kufuata mke wake, anakuta unapiga mziki, haina haga ushemeji, tunakulaga. Mwenyekiti dunga embe utakuwa. Haiwezekani. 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 Niseme nisiseme? Mimi nimechaguliwa mbunge nikiwa na miaka 38. Hata siku moja sijawahi kuingia disco. 38 sio umri wa ujana. Nilikuwa naogopa hivi nitaingia disco nianze kukatika katika katika, watu mbunge huyu. Ukipata madaraka kuna vitu fulani unakosa. Madaraka yako yanachukua sehemu nyingine. Niseme nisiseme? Na siku moja niliwaambia hata wabunge, huwezi kuwa kiongozi wa chama alafu mlio wa simu yako huusikilizi. Lazima uulize mwenzako, hivi simu yangu ukinipigia inahitaje? Lazima ujue hilo. Iko siku utapigiwa na mwenyekiti wa mkoa, iko siku utapigiwa na kiongozi mkubwa. Sasa wewe mbunge hujui simu yako inahitaji. Unapigiwa na kiongozi mkuu, simu inaita, peleka moto, mpelekee moto, peleka. Anasema huyu vipi huyu? Haiwezekani. Haiwezekani. Ni lazima kuwa na nidhamu.